Fursa hii kuwapongeza sana na kuona namna gani ya kufika katika mradi wetu huu wa maji wa kijiji cha Mkalamo ili kuona kwamba kutia nguvu ili huyu mkandarasi aweze kufanya kazi zake vizuri, kuona namna gani na kuendana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ndio waziri wetu wa maji, kwamba kwa namna gani alipotuvisha nguo kuona kwamba sasa katika kijiji chetu cha Mkalamo changamoto hii ya maji inaenda kuondoka. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumwomba mkandarasi wetu ambaye anatekeleza huu mradi kwamba jamii yetu ya kata yetu ya Mkalamo au kijiji chetu cha Mkalamo tuna tatizo sana la maji. Sasa tuone namna gani kwamba katika ule mradi, katika makubaliano ambayo tulikubaliana naye kuhakikisha kwamba maji yanatoka kabla tenki halijakamilika, basi na yeye achukue kwamba hii ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi tu sana sana sina la kusema sana, isipokuwa nimpongeze naye meneja wetu wa mkoa kwa kujitolea kuona namna gani ili leo kufika kuona kwamba mradi wetu unavyoendelea vizuri. Lakini mimi nimshukuru sana na sina cha kusema sana ila isipokuwa naomba salamu hizi umfikishie Mheshimiwa Waziri wetu kwamba sisi tunampenda sana. Tunajua kwamba ana majukumu mengi, lakini sisi tuliopo huku ndio dira kubwa ya kuweza sasa kusukuma maendeleo kwa kasi ili wananchi hawa waendelee kuwa na imani na serikali yetu ambayo inaongozwa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niwapongeze viongozi wetu wa wilaya, wasimamizi wetu wa wilaya, ikiwepo wahandisi wetu wa wilaya, kwa sababu na wao mara kwa mara wanautembelea sana huu mradi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuko pamoja na wao pia, Mungu awabariki sana. Pia mwisho na nyinyi waandishi wetu wa habari, kwa sababu leo mmekuja kuona namna gani nini kinachofanyika katika kata yetu hii. Niwashukuru sana na Mungu atawabariki sana. Basi kwa hayo machache na